Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa leo ni kufundishana namna ya kuweza kuamiliana baina yetu kwa mafunzo ya Kiislamu. Mafunzo ya Kiislamu yametuwekeza mwanadamu anapotajika kuwa na imani ni ampendelee mwendani wake kile ambacho kwamba anajipendelea nafsi yake. Kwa hadithi ambayo kwamba inaelezwa na Sahal bin Muadh kutoka kwa babake, baba alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, nipe habari an afdalil iman. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika maneno ya jumla ya maneno, an tuhibba linnasi ma tuhibbu linafsik wa an takraha lahum ma takrahu linafsik, uwapendelee watu kile ambacho kwamba jipendelea nafsi yako, na uchukie kuwafanyia watu lile ambalo kwamba unalochukia kujifanyia mwenyewe. Hii ni alama ya mtu kuwa na imani. Na hata hadithi ambayo kwamba ni maarufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu kile ambacho kwamba unachojipendelea nafsi yako. La kushangaza leo tumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapata watu wanakaa wanakufanyia mikakati ya kuharibia mambo yako, au ni mtu yuwawaza mikakati ya kuharibia mambo yako, kisha yule ambaye kwamba anaipangiwa mikakati ya uovu katika Daru Nadwa mfano, anapoandika ule uovu peke yake kwenye status zake bila ya kusema au bila ya kueleza misikitini au bila ya kueleza katika vikao, yule ambaye kwamba aliyepanga mikakati yuaona ya kwamba yuaonewa. Yahitajika afahamu ya kwamba ziwia lile ovu ambalo kwamba unalomfanyia mwenzako ili na wewe usifanyiwe. Uwe na kitu kinaitwa addafu alwiqaya, uwe na kitu kinaitwa alwiqaya. Katika kaida za Kiarabu za kiusulia, alwiqayatu aqwa min alilaji. Jifunge, jihifadhi kufanya jambo ambalo kwamba kisha utakapofanyiwa wewe uwe tayari unalalamika, watafuta suluhisho. La, pendelea watu kile ambacho kwamba unachojipendelea nafsi yako. Fanyia watu yale ambayo kwamba unajifanyia nafsi yako, kwa sababu utakapofanya hivyo na yule ambaye kwamba aliye kando yako na yeye atakufanyia jema lile ambalo kwamba ulilofanyia wewe jema kama lile. Usimfanyie ovu na wewe ukafanyiwa kuanza kulalamika. Ndio mushkil ambao kwamba tulionao Waislamu wa kileo. Kwa hivyo hadithi ya leo, nasaha ya leo ni kwamba wewe kama Muislamu, wewe kama kiongozi, wewe kama baba, wewe kama yoyote yule ambaye kwamba mwenye cheo, ni kwamba walio chini yako wafanyie mema kama vile wewe unavyojipendelea mema, na ujipendele, wapendele mema ya dini na kidunia yote kwa jumla. Usifanye ovu kumfanyia mwendani wako lile ovu utakapofanyiwa wewe utakuwa la kuudhi, la kukasirisha, la kugeuza uso, mpaka ukawa unawaambia watu, mwangalieni fulani Hamza anaandika kwenye status mfano, mwangalieni Hamza anasema, ananisema kadhaa mfano, hali ya kuwa wewe ndio umeanza ile ligi ambayo kwamba ya kumfanyia mwendani wako uovu ambao wewe usiopenda. Tufuate hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, pendelea watu kile ambacho wanachokipendelea nafsi yako. As'adallahu awqatakum wa ila liqai, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.